Wameambiwa msibebe vibeti, nitawalisha mahali mtaenda, nitawatumia malaika. Msivae viatu kwa sababu hamwendi starehe. Msisalimie watu njiani kwa sababu ya udharura wa Injili. Na ni lazima sasa tuharakishe, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hivyo wametumwa na udharura wa Injili, na ni kweli there is an emergency. Ndiyo maana baada ya misa tunaambiwa nendeni mkahubiri mlioipata, nendeni mkapeleke hiyo habari njema. Lakini kumbuka, nawatuma kama kondoo kati ya mbwa. Tumsifu Yesu Kristo. There is joy in what Jesus is telling us today. Why? Kwa sababu anatuambia nawatuma kama kondoo. Kwa hivyo leo jitayarishe, safari na kazi unayoenda siyo kazi rahisi. Uwe tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu you are going to encounter serious challenges as a witness of Christ. Na ndio na ni kweli mnajua leo kuwa true witness of Christ has a price. Ili uwe shahidi mwema wa Kristo lazima ulipe gharama, na ni vizuri tuanze kujua hivyo. Ukiwa mwaminifu kwa Kristo hawezi kohoa leo, na ni lazima upitie machungu, na Yesu leo ametutayarisha. So ni vyema, na Injili ya John inatuambia kumbuka, kuna adui, you have an enemy.